Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, jana ilikuwa ni siku ya pili, tumezungumza masala ya alama za kuwa mtu kubaleghe. Ni alama ngapi? Ni alama tatu. Tukasema alama mbili ashirikiana kijana wa kiume na kijana wa kike, alama moja ni haswa kwa msichana. Kisha tukasema baada yake tukazungumza baada alamat albulugh. Jana tumezungumza sharti za mtu ukitaka kuwa kujitamba, namna gani kujitamba ni nini na maratib ya kujitamba. Kujitamba au la utumie maji ama mawe ama yote mbili. Tukasema bora zaidi utumie maji na mawe, kwanza mawe kisha maji, ama chote kikavu kisha maji peke yake. Kisha ikiwa hukupata basi utumie, hata kama umepata maji, kama utakutumia mawe peke yake uwe na sharti nane ambayo kwamba tumezieleza jana. Tukaeleza pia adabu za mtu ukiwa unataka kuingia haja, adabu zake ni vipi. Tumeeleza jumla adabu nyingi. Moja ambayo tumesahau kutaja na muhimu, unapoingia katika haja, unapovua nguo usiingie uchi, wala usivue tu nguo moja kwa moja. Kila unapokwenda kukaa punguza kidogo kidogo, yani mtu ambaye yuko mbali asikuone uchi wako, yani shukisha kidogo, kama ni kikoi pandisha kidogo kidogo, yani pandisha kama ni kanzu ama yani pandisha kidogo kidogo, ukikaa chini iwe hakuna mtu hata kama amekuona. Lakini utaona mtu mwingi akiingia, yani tafikiri waingia, yani si vizuri. Tukaeleza njia nyingine za sunna katika istinja. Leo insha Allah taala tutazungumza masala ya udhu. Sheikh hapa ameanza na furudhul wudhu, na kabla ya kuzungumza furudhul wudhu, kwanza jana tumeeleza fardhi maana yake ni nini. Tukasema katika ahkam za sheria kuna fardhi, kuna sunna, kuna mubah, kuna makruh, kuna haram. Tukaeleza zote maana yake ni nini. Sasa udhu maana yake ni nini? Udhu kilugha ya Kiarabu maana yake mtu kuosha chote, kunawa. Kunawa mtu Kiarabu sema tawadda fulan, kilugha ni fulani amenawa. Hata katika hadithi nyingine inasemekana Mtume sallam alikuwa kila kabla ya kula baada ya kula akitawadhi. Si akitawadhi akaenda kutawadhi ile udhu hii ambayo tunajua kuosha uso na mikono, akitawadhi yani akinawa mikono yake. Kwa hivyo Kiarabu kwamba fulani ametawadha, yani ameosha sehemu yote katika mwili wake, amenawa. Lakini kifiqhi ina maana khas. Kawaida maana ya lugha ni pana zaidi kuliko maana ya fani ambayo kwamba waisoma. Sasa maana ya fiqhi, udhu maana yake ni kuosha viungo hasa ambavyo Mungu ametaja kwenye aya katika Qur'ani, viungo vinne. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Mungu ametaja uso, akataja mikono, akataja baada ya mikono akataja kichwa, akataja na miguu. Yani viungo vinne hivi ndio hasa vya udhu. Kwa hivyo udhu ni kuosha viungo hasa, lakini pia kwa nia hasa. Lazima kwa nia, taeleza baadaye. Kwa hivyo udhu kisheria nini? Kuosha viungo hasa ambavyo Mungu amevitaja kwa nia hasa. Si lazima uhifadhi iko taarifa ya Kiarabu, lakini muhimu ufahamu kwa udhu ni mtu kunawa, mtu akienda akiosha tumbo kwa nia itakuwa ni udhu. Kwa ametia nia lakini ameosha nini? Lazima uoshe viungo ambavyo kwamba vimetajwa na Allah, yani vimeelezwa katika udhu, ambao ni uso, mikono, kichwa na miguu. Ukienda kuosha shingo, ukiosha haiwi ni udhu kwa ile lugha ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja. Kwa hivyo ni viungo hasa vya faradhi na kuna viungo ambavyo vya sunna vya ziada vaongezeka, lakini tumbo na mgongo haiingii kwa sunna wala faradhi. Sawa? Kisha udhu dalili yake nimesema kuwa ni ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum mpaka mwisho wa aya, ndio dalili ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea udhu ni faradhi. Kabla kuswali lazima utawadhi. Sheikh asema furudhu wudhu'i sita. Faradhi za udhu ni ngapi? Sita. Sita hizi nne tayari Allah ametaja kwenye Qur'ani. Nne kwenye Qur'ani moja kwa moja zimetajwa. Uso, mikono, kichwa na miguu. Mbili zikuja katika hadithi. Moja ni nia, Mtume sallallahu alayhi wasallam innamal a'malu, kiasi lingine amali lazima kuwe na nia.
Nyingine ya tartib pia imekuja katika hadithi na pia imekuja pia katika Qur'ani. Imam Shafi asema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja yani mash baina maghsul baina maghsulaini kwa nukta, yani kwenye ile aya, ewe mlioamini mkiswali, mkitaka kusoma katika swala muoshe nini? Uso, sio? Kisha muoshe mikono mpaka visukusuku, kisha mupanguze, kisha tena muoshe miguu. Yani Mungu alikuwa kama si lazima kufuatanisha hivi, angeweka kupanguza mwisho kisha akaleta kuosha, zikafuatana, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum, kisha wamsahu. Ingekuwa si lazima taratibu, lakini kwa sababu taratibu ni lazima, Mungu akatia kitu cha kando baina vitu ambavyo vimefuatana kuonyesha kuwa taratibu ni lazima. Na hivi ndio Mtume maisha yake yote ameonekana akitawadhi hivyo. Hakuna siku ameonekana Mtume ametanguliza mikono kabla uso katika utawadhi kwake. Kwa hivyo kwa Imam Shafi'i taratibu ni lazima. Wako madhahibu mengine Abu Hanifa na wale wakasema kwao taratibu ni sunna hata ukianza mikono, lakini sisi tuzungumza sisi hapa tumsome Shafi'i tu tumuelewe kwanza. Sisi Shafi'i tu tumfahamu Imam Shafi'i. Kwa hivyo taratibu ni lazima. Fardhi ya kwanza ambayo azungumza kwa ni nia. Nia ni nini? Nia ni kukusudia kufanya kitu. Lakini kisheria nia kilugha ni kukusudia, kuazimia. Mimi nimeazimia kusafiri, yani na nia azma, yani na azma ya kufanya jambo kilugha. Lakini kisheria ni kufanya kitu kuambatanisha pamoja na, yani kukusudia kufanya, yani kukusudia kitu pamoja na kukifanya, yani pamoja. Kukusudia na kufanya pamoja. Yani mimi nimeazimia kuswali lakini sijaswali, nia yangu imefaa. Mwanzo wa swala ndio nia yangu ifungamanishe na mwanzo wa lile jambo. Nataka kutawadhi, mwanzo wa udhu ni wapi? Si ni uso. Pale ninapoosha uso nia yangu ifungamane na. Kwa hivyo nia ni kukusudia kitu pamoja na kuambatanisha na kile kitu chenyewe kukifanya. Lakini ukitanguliza kufanya baadaye itakuwa umeazimia. Sawa? Ile nitafanya, nenda kutawadhi, kisha baadaye ndio uanze udhu wako, itakuwa umetia azma kutia nia. Nafahamiana? Na nia faida yake ni nini? Kwa nini Mungu ameweka nia? Kwa sababu kutofautisha baina ada na ibada. Utaona waweza kukaa msikitini, mtu pengine amechoka tu amekaa kupumzika. Ni ibada. Amekaa kupumzika, kupumzika ni si ibada. Lakini mtu amekaa ametia nia itikafu. Ni ibada si ibada? Sawa sawa, huyu amekaa na huyu amekaa. Mtu aweza kuoga kwa sababu asikia joto ataka kujiburudisha. Ni ibada hiyo? Ni ada, si ibada. Kuoga ni, lakini akioga kwa nia ya kwenda swala ya Ijumaa imekuwa sasa nini? Ile tofautisha, ile kitendo ni kile kile, lakini ile tofautisha ikawa hii yaitwa ibada, hii yaitwa ada, nini? Ni nia. Kwa hiyo faida ya kwanza ya nia ni kutofautisha baina ada na ibada. Pili, kutofautisha baina level za ibada zenyewe. Zile ibada zenyewe zina level. Kuna ibada ya sunna, kuna ibada ya faradhi, sio? Mtu akioga janaba nia yake na kuoga sunna si sawa. Kwa hivyo atasema nawaitu faradha al-ghusli, na huko atasema nawaitu sunnatan. So, sawa, yani ile nia pia tofautisha baina the level. Nia pia humpa mtu mfano, mtu amekaa msikitini aweza kutia nia ya itikaf hivi sasa, ametia nia ya itikaf, ametia nia ya kusoma ilmu, ametia nia ya kutia support jambo la khair. Mungu asema wataawanu alal birri. Ametia nia kukaa na wenzake Waislamu, kuwa tawadhu mbele za Waislamu wenzake, kuwaheshimu, kusmile mbele ya mwenzake. Ametia nia kadha kadha kadha, thawabu zake ziko nyingi. Mwingine amekaa na yake itikaf peke yake, wamekaa wote wawili, lakini huyu thawabu zake ni nyingi kuliko mwenzake. Kwa sababu nini? Ametia nia nyingi. Kwa hivyo nia ni muhimu kutofautisha ibada na ibada, na muhimu pia kutofautisha daraja za ibada. Nafahamiana? Ya pili, na nia yenyewe katika udhu atia vipi? Yategemea udhu wako ni udhu wa faradhi ama udhu wa sunna. Kwa wingi udhu ukiwa na faradhi tatia na waitu, waweza kusema nia na waitu taharata lis-sala. Si lazima kusema Kiarabu wala si lazima kutamka, itakuja baadaye. Nimetia nia kuchukua tahara kwa ajili ya kuswali, sawa. Ama nawaitu fardha al-wudhu, nimetia nia kutawadhi udhu wa faradhi. Ama nawaitu al-wudhu, yani muhimu utie nia kwa moyo wako, kwa mimi nimekusudia kuchukua tahara kwa ajili ya kuswali, nimekusudia kuchukua faradhi ya udhu, kwa lugha yote utakayokuwa muhimu, lakini unuie. Masala ya kutamka ataeleza mbele shekhe, yani kutamka ni lazima ama si lazima, ni sunna ama si sunna. Kwa hivyo ya kwanza ni kwa mtu anuie.
Pili, kuosha uso. Uso sehemu yake yani ni kitu kipekee ambacho kwamba upana wake ni zaidi kuliko urefu wake. Kawaida kitu ukiangalia hii simu, urefu ni zaidi kuliko upana, lakini uso wa binadamu upana ni urefu kuliko urefu. Yani upana distance yake tuseme ni nyingi kuliko urefu. Uso urefu wake waanza kuanzia nyele zinapoanza kawaida. Ukiona kihara nyele zaanza huku haiangaliwi, angaliwa kawaida nyele zaanza wapi. Sawa? Kawaida nyele iko nyele zako zaja huku pia tuangalie kawaida nyele zaanza wapi mpaka mwisho wa kidevu. Na upana kuanzia shikio mpaka shikio. Sawa? Sikio ama shikio. Sikio mpaka sikio. Na ni lazima uoshe nyele zote zilizoko juu ya uso, ndani na nje. Kama mtu nyusi zake ni ndefu nyingi, nyusi zake lazima aoshe mpaka maji afike. Nasemekana ulama wasema katika uso kuna nyele sampuli 20. Hizi zaitwa kope, sio hajib. Nyusi hizi zaitwa kope, hizi zaitwa sharubu, hizi ndevu, sawa? Au kile kuna aridhan, kuna hichi masraba chenye kionda mchuzi, sawa? Yaani kuna nyele za pua, kuna nyele karibu 20. Almuhimu nyele zote hizi lazima uhakikishe maji yamefika, isipokuwa ikiwa mtu ndevu, katika ndevu katika nyusi usamehewe hata kama nyusi ni nyingi, lakini ndevu na hizi aridhan ikiwa ni nyingi sana ni lazima uoshe nje, lakini ndani si lazima. Sawa? Ikiwa ni ndevu nyingi utapitisha tu mkono sunna, mkono wa kulia, upitishe mkono wa kulia kwa chini kufanya takhlil, inaitwa takhlil lihya, kufanya. Na utajua vipi ndevu ni nyingi ama si nyingi? Ndevu nyingi ikiwa mfano mtu amekaa hapa, katika kawaida majlisi watu wanavyoonana, ikiwa ndevu zake mimi naona ngozi yake itakuwa si nyingi. Ikiwa ngozi imefichika sioni, itakuwa ndevu hizo ni kipimo chake. Yani ukitaka kujua mtu ndevu zake ni nyingi, ukimwangalia katika majlisi ya kawaida, ikiwa ngozi yake yaonekana, ndevu hizo si nyingi, lazima aoshe ndani na nje. Ikiwa ngozi haionekani, itakuwa hizo ndevu ni nyingi, yatosha akiosha kwa nje peke yake. Takriban kawaida, yani distance ambayo kwamba haizidi mita 1, ndio kawaida watu majlis takhatub, yani mtu huwezi kuwazungumza na mtu ankaa kule mita 5. Kawaida ukazungumza na mtu ima ni karibu zaidi ama kiasi ya mita 1 takriban kwa urfu, yani unafahamiana. Kwa hivyo uso uoshe wote na kila sehemu maji yafike, na ili uhakikishe maji yatafika kila sehemu ni lazima upitishe kidogo, kwa sababu wanasema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Yani ikiwa huwezi kuosha mwanzo wa nyele mpaka upitishe kidogo, basi ile kupitisha kidogo pia imekuwa ni lazima. Ni kama ikiwa huwezi kuja msikitini mpaka upite njia hii, msikiti huwezi, lazima basi ile kupita ile njia pia imekuwa ni lazima. Unafahamiana? Huwezi kuswali mpaka uvae nguo, kuvaa nguo pia imekuwa, yani ile ambayo kwamba wajibu haipatikani mpaka lipatikane, basi ile pia imekuwa ni wajibu. Kwa hivyo ukiosha uso lazima upitishe kidogo, kwa sababu uhakikishe kila sehemu maji yamefika. Nguzo ya tatu baada ya nia na kuosha uso, kuosha mikono mpaka kwenye visukusuku, ghasul yadain. Mikono kwa lugha ya Kiarabu, mkono ni kuanzia vidole mpaka huko kwa lugha ya Kiarabu, lakini kisheria mkono ni kuanzia hapa mpaka, kisheria fiqh katika udhu. Katika udhu, katika masala ya mwizi mkono ni hapa mpaka hapa. Utasikia katika Qur'an anasema wakati mikono wa hizi, si mkono mpaka udhu wa udhu, mkono mpaka hapa katika udhu. Katika tayammum madhhabu ya Shafi ni mpaka huku, madhhabu mengine mpaka hapa. Sawa, watu wanione hawa. Almuhim kwa uelewe kwa mkono ni kuanzia vidole mpaka visukusuku pia viko ndani ya mkono katika udhu. Kwa hivyo uoshe, uhakikishe mpaka yamefika pale, na mkono wa kushoto pia uhakikishe mpaka maji yamefika, na chochote mpaka kwenye kucha huko. Hii kucha kwenye chini ya kucha kama kuna nafasi lazima uhakikishe maji yamefika. Nitakuja kuzungumza ikiwa kuna uchafu katika kucha zako lazima uhakikishe utoe ule uchafu, maji yafike katika ngozi. Baada hapo panguze kichwa. Kupanguza, Mungu asema wamsahu biruusikum. Sasa hapa ulama wametofautiana, biruusikum ni kichwa chote, biruusikum ni pati ya kichwa kubwa ama pati yote ya kichwa. Imam Shafi asema hata nywele moja ukipanguza, ukichukua watawadhi, umechukua maji ukapanguza tu hivi yatosha kwa Imam Shafi.
Kwa Abu Hanifa asema robo ya kichwa. Imam Malik asema kichwa chote lazima upanguze. Lakini sisi Imam Shafi ni sunna, sisi kwetu ni sunna kufanya yote, lakini faradhi ni hata nyele moja. Ukipanguza sharti, lakini ile nyele iwe katika mpaka wa kichwa. Ikiwa nyele zako ni ndefu zingine zimetoka katika mpaka wa kichwa, uchukue fanya hivyo haitoshi. Lazima nyele ambayo utaipanguza iwe katika boda headline, yani katika boda ya kichwa. Kwa hivyo upanguze, ikiwa huna nyele utapanguza kipara chako. Usema sina nyele, utapanguza kipara chako. Ni kama katika haji kunyoa, sio? Au kupunguza. Mtu anaenda haji kipara hana nyele, basi atapitisha kijembe. Sawa? Kwa hivyo lazima upanguze kichwa, ni fardhi katika faradhi za udhu. Ya tano, kuosha miguu mpaka katika macho miwili ya mguu, yani ka'bain. Kwa Kiswahili cha macho ya mguu, sio? Hayo mpaka yaingie mpaka yale macho yenyewe mpaka uyaoshe pia, uzioshe. Kuanzia hapo, kisha baadaye tuzungumza sunna ni kuongeza mpaka wapi, lakini hapo ni kadri ya fardhi kwa umeosha mpaka hapo. Ya mwisho at-tartib, kufuatanisha vile ambavyo kwamba kwa sequence ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja, kwa namna Allah alivyoitaja. Kwa maana ikiwa mtu kwa mfano ametawadhi, baada ya kutawadhi akaona katika mkono wake kuna mahali maji hayakufika. Sawa? Ametawadhi, baada shamaliza udhu wake, ameona katika mkono kuna mahali maji hayakufika. Atarudi afanye nini? Aanze mwanzo uso, ama aende apanguze, aoshe mkono wake? Ataenda ataanza kutoka pale kwenye mkono, kwa sababu akisema atakwenda kuosha mkono pale pale itakuwa hajapata taratibu. Taratibu manake usioshe kiungo chengine mpaka kile kitangulia kimalizike kuosheka. Ushafahamu? Sasa si lazima uanze kwenye uso tena, utaanza pale ambapo kwamba kuna kasoro, utaosha mkono kisha na panguze kichwa, osha na mguu. Maana ile ambayo umetawadha mwanzo katika kichwa na mguu ni kama zero, yani kama haikufaa. Kwa sababu ukianza mkono uso wako haufai. Kwa hivyo ukiacha mahali utarudi pale uendelee tena mbele. Vile vile ukiwa umesahau kupanguza kichwa, utapanguza kichwa, lazima uoshe na miguu. Uweze kusema basi miguu nishaosha, la, kwa sababu taratibu ni lazima. Umefahamiana? Isipokuwa sehemu moja taratibu si lazima. Ikiwa mtu ameenda baharini akaruka chomo pap, sasa akatia nia, kisha yuko ndani, yani amezama ndani ya maji, akatia nia na wetu fardhu wudu, tosha, si lazima taratibu hapo. Sababu sasa ile taratibu itakuwa ni yani basi Imam Nawawi asema hata kama ataka sekunde moja, hata kama ataka, wengine wanasema akae kwa kadri ya kawaida taratibu kupatikana, lakini yatosha. Akishaingia chomo akatia nia mimi, ama enda swimming ikiwa ni maji yafa, akatia nia kwa mimi na tawadhi, tosha, si lazima tena taratibu hapo, taratibu yaondoka. Sawa. Kwa hivyo hizo ni fardhi za udhu kwa sababu baadaye tutazungumza sharti, itakuja mbele fasulu ya sharti, lakini tutataja sunna kwa sababu sunna hatotaja hapa. Kitabu hichi haelezi mambo ya sunna, taeleza kwa kadri ya uchache. Sunna za udhu zagawanyika. Kuna sunna ambazo kwamba ni kabla kuanza udhu, na kuna sunna katikati ya udhu, na kuna sunna baada ya udhu. Sunna za kabla udhu ni upige bismillah, sawa. Sunna kabla udhu, yani sunna kabla udhu uandae mahali, yani uandae mahali ambapo kwamba ni pazuri pa kutawadha, upige mswaki, useme bismillahir rahmanir rahim katika kutawadha. Kwa madhhabu mengine ndio kwa sisi ni sunna bismillah. Ufanye nini? Na kuosha mkono kabla huja. Kuna mmoja aliniambia yeye kwa tawadha kawaida akitawadha yuosha mkono mwanzo, sunna sio? Kisha akiosha uso, akija kwenye kuosha mkono tena haoshi tena, ona ile tayari nishaosha ule mkono huku, sasa yomaliza iliyobakia huku. Ile ya kwanza ni sunna, huku ni fardhi. Baada ya ushaosha uso ndio utaosha mkono. Uweze kuosha mkono huu kisha useme basi nishaosha tayari pale. Ukishaosha uso ndio utaweza kuosha mikono. Kwa hivyo sunna uoshe mikono, upige mswaki, usukutue, utie maji puani, na kuna njia nyingi za yani ile mswaki wenyewe kuna njia ya sunna ya kupiga, yani ufanye kama namba 8, kama ni mswaki ule uende juu upande wa kulia mwanzo, uende juu ushuke chini, kisha uje left upande juu ushuke kama namba 8 yani.
Kupiga mswaki sunna ikiwa utumia kijiti, mswaki kijiti, sawa. Ikiwa unataka kusukutua njia ya sunna, kuna njia nyingi, lakini bora zaidi uchukue maji kwa uchote mara moja, kisha yale yale utie mdomoni kidogo usukutue, yaliyobaki utie puani usukutue, kisha uchukue tena utie mdomoni kidogo, nyingine utie. Mtu anaweza kuchukua moja weke yake akafanya zote. Kuna njia nyingi, kuna njia takriban 3 ama 4, lakini bora zaidi ni hii ambayo watia maji mara moja wasukutua ule ule bila kumwaga yale yaliyobakia watia puani, yani watoa wafanya istinthar. Ile kutia maji puani ni sunna, kutoa maji puani ni sunna nyingine. Sunna zote takriban 50 zaidi ziko. Zaidi ya 50 zaidi. Kwenye mashikio peke yake ziko 15. Nitakuja kueleza. Almuhim, kuna sunna za kabla udhu. Kisha katika udhu yenyewe ziko sunna uelekee kibla. Sunna katika udhu ufanye mara tatu tatu, si lazima kufanya mara tatu, ni sunna tu. Sunna katika udhu uanze na kulia kisha kushoto. Ikiwa mtu ametawadhi ameosha uso kisha akaosha mkono wa kushoto kisha ndo akaja wa kulia, kuna makosa, udhu wake uko sawa, lakini amewacha sunna. Sawa. Sunna kwanza aanze, kana sallam yuhibbu tayamun, mtume alikuwa akipenda kutanguliza jambo mkono wa kulia katika kila jambo la kheri. Kwa hivyo sunna uanze na mkono wa kulia, sunna mara tatu. Sunna usugue kiungo, kama ni mkono unapoosha mtu anaweza tu kuchukua maji akatia kwenye mkono akapita bila kugusa, yafaa kwa hiyo Imam Shafi, lakini ni sunna usugue kiungo. Sunna pia yani uoshe, yani ufanye muwala, yani usioshe uso ukakauka kisha ukaenda kuosha mkono ukakauka kisha baadaye, yafaa kwetu. Na mtu atoka nyumbani kwake ameosha uso na mikono, maji hayakumtosha, akatoka kaenda pengine akatembea masafa akapata maji akaendelea kupanguza kichwa na miguu, pengine yale maji atashakauka, amewacha sunna, hakupata ile, isipokuwa kwa dharura ikiwa amekosa, lakini mtu kusudi maji yako nyumbani akawacha, au pengine kuna baridi, yani una dharura kufuta ile maji, hakuna makruhu tena. Ikiwa kuna baridi, ikiwa pengine weather yenyewe maji yakauka haraka, weather ya kawaida, na wewe ukachelewesha kuosha kiungo mpaka kile chengine kikakauka. Yani mwala ni uoshe kiungo kabla kile ambacho kwamba kimetangulia bado hakijakauka. Kama mimi nataka kuosha mkono, nioshe mkono kabla uso maji hajakauka kwenye, ni sunna hiyo. Na ziko sunna nyingi sana katika udhu, yani kwa sababu sisi hapa tuko katika masala ya wajib, nataja tu mtu apate yani amal, kwa sababu muhimu. Tunaposema sunna si maana yake usifanye mambo yote haya, elimu yote kupata ikiwa ufanyie kazi haina maana. Kwa hivyo ukisikia sunna za udhu ni 50, angalia wewe nafsi yako afanya sunna ngapi kwa siku katika udhu wako? 10, 15. Ikiwa ni 10, utaongeza ngapi katika sunna zako za udhu? Usibaki tu kwenye 10. Kwa hiyo mashikio, kuosha mashikio, unapoosha uso ni sunna uoshe na mashikio. Unapoosha kichwa ni sunna pia uoshe na mashikio. Ngapi? 6 hizo, maana 3 na 3, 6. Kisha kuosha mashikio peke yake kwa kutia kidole hichi cha sababa cha shahada utie katikati, kisha kidole hichi cha gumba kwa nyuma mara tatu. Kisha istidharan uchukue maji ufanye kwa nje hivi mara tatu. Kisha uchukue kidole cha katikati, yani kidole kidogo, utie maji pia utie ndani ya mashikio. Yani zote hizo ni sunna. Mtu afanye bidii angalie sunna ambazo kwamba aweza kufanya. Kisha baada ya kushamaliza udhu, kuna sunna ambazo kwamba ni kuomba dua ambapo kwamba imethubutu Mtume sallam asema, yani mtu amaliza udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu rasuluhu, Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ba'dika. Hiyo ni sunna. Kusema hiyo ikiwa umeelekea kibla ni sunna nyingine. Kusema hiyo umeelekea kibla na mikono yako umeinua juu, ikiwa kiinua mikono juu mtu mpaka ikaonekana kwa zake sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sunna nyingine. Kwa hivyo sunna sunna sunna, uangalie kama hufanyi angalau kama angalau yani unyoshi mikono, basi soma dua katika Allahu alam, sijasikia hiyo. Mimi kwenye hiyo kwenye nini kunyosha mikono kwa jumla sijasikia kama kuna, Allahu alam, pengine sijasikia kama iko hiyo. Muhimu na kuna mambo ambayo ni makruh katika udhu. Makruh ni kuacha sunna, na kuna zingine ni kupunguza. Na pia sunna makruh kufanya israfu, bali ni haramu ikiwa maji si yako. Ikiwa maji ni ya msikitini ni maharamu kufanya israfu. Maji kama ni yako ndo makruh. Maji ambayo ni yako umeyanunua mwenyewe Lakini maji ya msikitini ni haramu kuosha zaidi ya mara tatu. Ikiwa una hakika nishaosha mara tatu kuongeza nne ni haramu. Maji ambayo ni yako ndo makruh. Mafahamiana? Kwa hivyo mtu awe makini anapo tawadhi. Usione basi maji yako mfereji watoka ukafanya Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadhi kwa maji ambayo kwamba kiasi ya mud kibaba, na akioga janaba ama akioga kwa maji zaidi kiasi ya saa, yani arba amdad, hii mara nne yake kuoga kwake, tuseme kama lita 3 ya maji takriban. Na kutawadha hata half lita ifiki akitawadhi nayo. Lakini hatuwezi kujifanisha Mtume. Mtume mwili wake soft sallallahu alaihi wasallam, akitia maji maji yenyewe yaenda. Na wewe useme na mimi, kuna mmoja alikuwa anasema na mimi nitakufanya kama Mtume, achukua maji kidogo. Hiyo si kutawadha, ni kupanguza. Sisi Mungu asema faghsilu wujuha, kusema panguzeni. Usichukue maji ukasema na mimi nitakufanya kama Mtume, maji nusu lita, ukaanza kubambanya bambanya, ukapanguza panguza, ukasema umetawadhi. La, lazima maji yatembee katika kiungo cha udhu. Kwa hivyo nafikiri itakuwa imefahamika. Tutakuja fasulu nyingine kwa dakika zilizobakia. Faslun asema baada hapa, baada ya kumaliza mambo ya udhu, asema an-niyatu, nia nini? Tushaeleza tayari kwa lakini anasema nia qasdu shay muqtaran, kukusudia kitu pamoja na kufanya kile kitu, na sehemu yake ni moyoni. Nia sehemu yake, watalaffudhu biha, na kuitamka ile nia ni sunna. Wengine wasema bid'a, sisi wasema ni sunna, kwa sababu Mtume sallam katika saum ametamka nia, katika haj ametamka nia, na hii ni nia. Kwa hivyo tukafanya qiyas, ikiwa kule ametamka ni katika ibada, na kwingine kutamka pia itakuwa yafaa. Wale ambao wamesema haifai wao pia wana, lakini almuhimu sisi wao utaki usiseme, mwache ambaye kwamba ataona ni sunna aseme, lakini muhimu usiache ya moyoni, usije ukasema huko moyoni hukutia nia. Nia sehemu yake ni moyoni, ukusudie, na wakati wake ni wakati unapofanya kiungo cha kwanza katika ile ibada. Kama ni udhu, unaposha sehemu ya kwanza ya uso ndio umetia nia. Na taratibu tumesema ni kwa asitangulize kiungo kabla ya kiungo ambao kwamba ni chengine, kama usitangulize mkono kabla uso, usitangulize kichwa kabla ya mikono na kadhalika. Kisha asema Shekhe, almau qalilun wa kathir, maji sisi katika kutawadha tutawadha tumia nini? Maji, sio? Kutawadha tumia maji. Sasa lazima ujue haya maji ni nini kwanza. Maji ni gani? Maji gani ambayo afaa kutumia kutawadha? Maji wasema kuna sampuli 7 za maji, sio? Kuna maji min haythu nisba, lakini maji asili yake ma mutlaq. Lakini maji kuna ma'un nahri, maji ya mto. Kuna ma'ul matar, maji ya mvua. Kuna ma'ul bahr, maji ya bahari. Kuna ma'ul bi'ri, maji ya kisima. Kuna ma'ul ain, maji ya jicho la jabali ikitoa maji. Kuna ma'u thalj. Thalj ni snow. Snow inapoteremka juu huwa ni donge, chini ya yayuka. Na bard yateremka maji maji chini ya wadonge, au kinyume chake. Kumbuka, lakini muhimu kuna ma'u thalj, yote ni aina za maji. Haya maji yote ni tahir, mtu anaweza kutumia katika kutahirisha nayo. Na maji pia kuna mutlaq haya, kuna maji ambayo kwamba yana qaid, yani yana kifungu, yani yananasibishwa na kitu. Sasa nikisema maji ya kisima tayari nishanasibisha, lakini ile nisba si nisba ya milele. Ukiyatoa kwenye kisima itakuwa tena maji ya kisima. Lakini kuna maji mengine yamefungika na chain ambayo kwamba haiwezi, kama maji ya juice ukitoa kwenye glasi ibaki vile vile juice. Mfano kuna maji ya juice kwenye glasi hii, ukatoa katika glasi nyingine, itabaki kwa ni vile vile, yani huwezi tena kuitoanisha. Itabaki maji ya juice, maji ya chai, itakuwa maji, yani itakuwa na ile ile sifa, haiwezi. Na maji yale hufai kutawadhi nayo, hufai kufanya nao tahara. Maji ambayo hufai kufanya tahara ni maji ambayo kwamba ni mutlaq au ina kizuizi ambayo kwamba chenye kutoka, kama maji ya kisima, maji ya bahari na kadhalika. Kisha maji haya, kuna maji ambayo kwamba yani maji, kuna sampuli ambayo kwamba ni mwanzo, kuna maji qalil na maji kathir, maji ambayo ni kidogo na maji ambayo ni mingi katika sheria, yani si kimacho, si kiakili zetu. Kisheria maji mingi ni maji ambayo kwamba yamefika qullatain. Qullatain kwa lugha ya leo lita ni kama kusema lita 211 12. Lita waweza kusema debe 20. Kama ule mikoteni wanauza maji debe 20, debe 10. Debe moja ni 20, sio? Debe moja lita 20, debe 11.
Za lita 20. Sawa, itakuwa ni zaidi hiyo imepita. Kwa hivyo maji lita 211 au 12 ndio maji kullatain. Ikizidi maji hayo itahani katika sheria haya maji ni maji mingi. Ikipungua haifiki lita hizo tumesema, itakuwa haya maji ni kidogo. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake tunaposema maji ni kidogo, ikiingia najisi moja kwa moja ile maji itakuwa ni najisi, hata kama haikubadilika rangi, haikubadilika harufu, haikubadilika testi. Almuhimu umeona hakika damu imeingia najis, yani kitu najisi imeingia, moja kwa moja ile maji itaitwa yataharibika, hata kama hayakubadilika sifa yake, kwa sababu maji ina sifa tatu: ina sifa ya rangi, sifa ya harufu, sifa ya testi ya utamu. Lakini ikiwa maji ni mingi, ambayo tumesema wingi ni lita 210 na zaidi, haya lao itaingia najis, hata mtoto akakojoa ndani, sawa, tutaangalia imebadilika sifa moja katika sifa hizi tatu. Ikiwa hakuna sifa iliyobadilika, itabaki yale maji kuwa nini? Ni tahir. Ikiwa yamebadilika, itakuwa sasa si tahir tena. Umeelewana? Maji ikiwa ni kidogo, ikiingia najisi, hata kama hayakubadilika yale maji, moja kwa moja yale maji itaitwa maji mutanajis. Ikiwa ni mingi, ikiingia najisi, hata kama ni nyingi najisi, lakini maji hayakubadilika, kama swimming pool mfano, ama baharini, mtu amekwenda amekojoa baharini, mkojo najis nyingi, lakini yale maji yamezidi kulatain. Kwa hivyo tutaangalia mpaka iwe kumebadilika. Ikiwa kumebadilika, yale maji itakuwa hayafai tena. Mfano tuna kisima, mtoto amekwenda amekojoa kwenye kisima, sawa? Taangalia yale maji ya kwenye kisima ni kiasi gani kwanza. Yafika lita 210 na sawa, kwanza. Pili taangalia imebadilika. Ikiwa imebadilika basi haifai tena. Hayakubadilika tuweza kutumia kutawadha nayo. Umeeleweka hapa hapo? Sifa zingine za maji baada hapo kuna maji sasa, kuna maji wasema maji ambayo kwamba ni tahirun mutahhir. Yani maji ambayo kwamba ni tahara na yapasisha tahara. Yani mtu aweza kutoa kutumia katika yenyewe ni tahara na wewe waweza kutumia katika kutawadhi nayo ama kufanya jambo la tahara. Na kuna maji mengine ni tahir lakini hufai kutumia katika tahara. Yale ya kwanza ni kama maji ya mvua tumetaja, maji ya kisima, yale ni tahara na wewe waweza kutumia katika tahara. Ya pili ni maji ambayo kwamba ni tahara lakini huwezi kutumia katika tahara, kama juice, kama maji ya maulwird, marashi. Marashi ni maji, si najis, marashi ni najis. Ni tahara lakini si mutahhir, yani haitahirishi. Au maji ambayo kwamba mimi nishatawadhia kwenye udhu wa faradhi, alafu ya maji nikayaweka mahali. Mimi nimetawadha yale maji yangu kisha nikayachunga nikaweka mahali. Sawa? Yale maji ni tahir kama hayajabadilika, lakini si mutahhir. Huwezi kutumia katika mafahamiano. Waambiwa mara nyingine ikiwa watawadha, chunga yale maji unaotawadha asirudi katika chombo chako. Kwa sababu ikirudi katika chombo chako tutaangalia ile kiasi ilyorudi. Leo ingekuwa ina rangi ama ina tamu ama ina harufu, ingebadilisha ama isingebadilisha? Tufahamiana? Kwa hivyo maji ambayo kwamba mtu afaa kutawadhia, yani ni tahir na mutahhir, ni maji ambayo kwamba zile maji aina saba tumetaja, ya maji ya mto, maji ya kisima. Haya mengine maji ya chai, juice ni tahir lakini huwezi kutahirisha nao. Yaani kwa maana huwezi kujitamba nayo, huwezi kutawadhi nayo. Lakini kwa mfano nina nguo yangu chafu, lakini si najis, chafu ina jasho. Sawa? Jasho ni najis. Si najis jasho, sio? Ni uchafu lakini naweza kutumia maji ambayo kwamba si mutahhir, ni tahir lakini si mutahhir kuosha nayo ile nguo. Lakini ikiwa nguo mfano imekojolewa, siwezi kutumia maji ambayo kwamba ni mustamal, ama maji ambayo kwamba ni tahir si mutahhir kusafisha ile nguo nayo. Umeeleweka? Ama nakoroga? Narejelea tena. Tunasema maji, kuna maji ambayo ni tahir mutahhir, yani maji yenyewe ni tahara na yale maji waweza kutumia katika kupasha tahara. Kupasha tahara nini? Mimi nimepata haja ndogo ama haja kubwa nataka kujitamba. Lazima yale maji unayotumia katika kujitamba lazima ni maji ambayo kwamba tahir mutahhir. Huwezi kutumia maji ambayo pengine tuseme huwezi kutumia juice, waliyadhu billah, huwezi kutumia maji ya marashi. Lazima utumie maji ambayo kwamba tumesema ni ya maji haya ambayo kwamba aina saba, maji ya bahari ama sawa, au maji ya mto au maji ya kisima.
Utumie katika kujitamba na katika kutawadha, katika kuoga. Maji haya ndio yafaa kutumia. Ikiwa ni kujitamba kwa wajib, ama watawadha udhu wa lazima, ama waoga jasho la lazima, sawa? Ama waondoa najisi ambao, yani waondoa najisi. Kisha kuna mara nyingine mtu atakutawadhi sunna, mtu ataka kuoga kwa ajili ya sunna, mtu ataka yani ni udhu wa sunna ama kuoga sunna. Si lazima utumie maji ambayo kwamba ni tahir mutahhir. Waweza kutumia maji ambayo kwamba tayari ushaogea katika janaba ama ushatawadhia udhu wa faradhi, ukatumia tena yale maji mara ya pili katika udhu wa sunna. Sawa? Kwa hivyo muhimu uelewe kuwa kuna maji tahir mutahhir, na haya ni maji aina saba tumetaja: maji ya kisima, maji ya mto, maji ya bahari na maji ya mvua na mengine. Kisha kuna maji ambayo kwamba ni tahir lakini hayatahirishi, yani huwezi kuchukua nguo najisi ukatahirisha nayo. Lazima uchukue maji ambayo kwamba ni yale tumesema mara ya kwanza. Ama huwezi kuchukua wewe una udhu wa faradhi ukachukua maji ambayo kwamba si tahir mutahhir, ni mustamal. Mustamal ni maji ambayo yametumika katika udhu wa faradhi ukatawadha nayo, huwezi. Kwa hivyo hakikisha unapotumia maji ni maji tahirun mutahhir. Kisha kuna maji mutanajis, maji ambayo yameingia najisi, hiyo haifai kabisa. Afadhali ile maji tahir ghair mutahhir waweza kutumia ikiwa safisha nguo ambayo ni chafu tu ya kawaida. Fanya kazi anapofua nyumbani nguo za chafu za kawaida, aweza kutumia maji ambayo kwamba hata kama ni marashi, aweza kutumia maji ambayo kwamba tayari yashatumika katika kuoga, sawa. Lakini ikiwa mfano kuna nguo moja imenajisika na zile nguo nyingine ukichanganya katika maji moja, zote za wanajis. Tutakuja kueleza baadaye pengine mbele. Muhimu unapoondoa najisi, kwanza maji yatukie juu ya ile sehemu ya najisi. Kwa mfano una kofia yako ina najisi, unataka kuifua, usichukue ndoo ina maji ukatia kofia yako ndani ya maji. Maji yote yale yatakuwa ni mutanajis. Yale maji ndio yaje juu ya najisi. Uchukue maji kama ni kopo ama mfereji, ufungue, uoshe kofia, maji ianguke juu ya najisi. Lakini ukichukua ndoo, uchukue kofia na najisi, utie ndani ya ndoo, maji yote yale yatakuwa mutanajisi, huwezi tena kuosha nayo. Na ndio uwe makini, kwa nyumbani kuna mfanyakazi sehemu Muislamu, wampa nguo ya mtoto imekojolewa asafishe, atakuharibia nguo zako zote. Nguo ya najisi ifuliwe peke yake, nyingine zifuliwe kando, kwa sababu hii ina lazima ina masharti yake namna ya kufuliwa na namna ya kusafishwa. Kwa hivyo isipokuwa wasema katika haya maji kidogo ambayo tumesema ikiingia najisi hata kama hayabadiliki ya dhuru, kuna najisi ambayo samehewa. Kwa mfano ikiingia, umeingia tone la mkojo ama tone la damu ambayo hata jicho halioni, hiyo maafu anhu, yani yasamehewa. Au ameangia maiti katika wadudu ambao kwamba damu yake si ya kutiririka, kama vile jiskafiri. Unajua jiskafiri? Wazagh, Arabu waita wazagh, jiskafiri. Jiskafiri kwenda chini, kombo mwiko, chungu, yani kuanzia saizi za jiskafiri kushuka chini, hao wote damu yao hata jiskafiri ukimpiga, ukimkata mara mbili, atoka damu mwagika? Hakuna damu. Kwa hivyo jiskafiri na kushuka chini, lao ataingia kwenye maji hata kama ni maiti. Yaani maiti akaja amekufa akaanguka kwenye maji ambayo ni kidogo. Yani maji hayo ni najis, yasameheka. Sawa? Kwa sababu ni kitu ambacho yani zamani tuseme ni kitu ambacho huwezi kujikinga nacho. Mara nyingine nyumbani kuna wadudu wengi, kuna nzi wengi, nzi amekufa kwenye maji. Utatawadhia ile maji, haina shida. Lakini ikiingia najisi kisawa sawa, umeona najisi kabisa imeingia, hata kama hakubadilika, maji yatakuwa ni najisi. Lakini mpaka hapo, ikiwa kuna swali lolote mahali hapajaeleweka, niregelee tena kidogo.
Je, kwa hii mtu anatawadhi, watu wengine wanatawadhi, baadaye anasema moja ya chumvi anakuja hapo kama jingine anasafi tena.
Tambe yani maji ya chumvi, alafu achukua maji ya tamu kidogo, yani kuondoa
Msikiti ya kunywa.
maji ya kunywa.
Mtu akwenda ametawadha na maji ya kisima, kisha kuna maji ya msikitini yamewekwa, haya ni ya kunywa, akatukua akaenda akaosha nao uso, akaenda akaosha nao mkono, akafanya.
Aha. Siku sisi mitaa yetu ina mitihani ya maji ya chumvi. Maji ikiwa umetawadhi maji ya chumvi, maji yale ya kudhuru, yani uona huna raha, Waweza kuosha uso wako na maji mengine ikiwa maji ni yako wewe. Sawa, maji ni yako wewe ama umepawa na mtu amekuruhusu, maji yake amekupa. Lakini maji yamewekwa kwa ajili ya kunwa, watu wanywe. Mtu ameweka maji yake barabarani, haya maji nimekusudia watu wanywe. Wewe uchukua ile maji, umetoka mpirani umechoka, utie kwenye kichwa chako, haramu. Ama hata kama ni kutawadha, madamu yameweka kwa ajili ya kunwa ni haramu. Fahamiana? Kwa hivyo usichukue kitu kimewekwa kwa lengo lingine uka mswafu mtu ameweka msikiti huu, mswafu nimeweka kwa ajili ya msikitini watu wasome, wewe uchukue mswafu nao nyumbani usomee. Na kadhalika, mfano yako mingi. Kitu kimeletwa saa ya msikitini, wewe uchukue sema ni Waislamu, mimi Muislamu pia, weke nyumbani kwako saa ya msikitini. Kwa hivyo kitu cha msikitini cha msikitini, kitu cha kunwa ni cha kunwa, hufai kutumia. Mimi nimesema hata maji yale ambayo kwamba ya msikitini ya kutawadhia, ukiongeza tu zaidi ya tatu na una hakika shata mara tatu ni haramu. Kwa hivyo uwe makini unapotawadhi na unapofanya kitu usitumie kitu ambapo kwamba naam.
Mfano umetawadha tawadha mpaka katikati labda umeosha uso kwa toa hewa, inabidi uanze mwanzo ama
Naam. Naam.
yaani hujamaliza ule udhu katikati kwenye mikono ukatoa hewa, tena mwanzo kuosha uso. Sio?
Naam. Nasema ikiwa watawadha, umeosha uso, umetia nia ukaosha uso, ukaosha mikono, kisha pengine katika kabla kuosha kichwa, kupanguza kichwa ama kuosha miguu ukatokwa na upepo, ama ukafanya jambo lolote ambalo kwamba laharibu udhu, ukaguswa na mwanamke ambaye ni wa kando, ama ukagusa tupu yako, sawa? Lazima uanze mwanzo, uendelee pale pale. Vile vile kwenye swala, waswali uko raka ya pili ya tatu, ukatokwa na upepo, hata ukaenda ukitawadha, hurudi ukaendelea pale ulipoacha, utaanza useme mimi ninafika ya pili, kwa hivyo naenda kutawadha, taendelea pale pale nilipofika. Kwenye haji tawaf ndio utafanya hivyo. Kwenye tawaf umefika tawaf ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ukavunjika udhu, waenda watawadhi, warudi waanza pale ulipoacha. Lakini kwenye swala utaanza mwanzo, kwenye udhu utaanza kuanzia mwanzo. Naam.
Wamesema kama nguo ni najisi, kama atakuifua ukiingiza katika maji, ile maji itakuwa pia ni najisi.
Isipokuwa ikiwa ni maji mingi kula tena, ikiwa maji mfano tunasema ni maile ambayo kwamba lita 210 na haidhuru. Kama maji ya baharini ukaenda, lakini ikiwa maji kidogo ukiingiza tu tayari ile maji yote yamekuwa mutanajis.
Sasa kama je, nguo imeingia manii, ukiingiza katika maji, wafanye ufungue mfereji ndio ile manii ile nguo ingize katika ndoo kuifua.
Naam, sisi tuzungumza najis, lakini manii si najis. Manii si najis. Manii kwa sababu ni asili ya binadamu. Mungu asema walaqad karramna bani, tumemtukuza binadamu. Sasa Mungu ametukuza kitu, kile kitu kimetukuzwa na Mungu hakiwezi kuwa najisi. Kwa sababu asili ya binadamu ni manii, sio? Kwa hivyo manii si najis. Manii ni uchafu kawaida. Ni kama vile ukiambiwa mate. Mate ni najis. Lakini yachukiza, ni uchafu, sio? Kamasi ni uchafu lakini si najis, sawa? Pengine machozi ni uchafu lakini si najisi. Kwa hivyo ni uchafu, utaosha tu ile uchafu. Atoka kwenye maji haifanyi ile maji kwani, lakini najisi damu, matapishi, usaha, sawa? Mikojo iko kwenye nguo, kisha ile nguo katika kwenye maji kidogo ukaitia, itakuwa ile maji yote yatakuwa sawa sawa. Ni ufungue mfereji, ile maji yaje juu ya ile najisi. Ama kama una kopo uchukue umimine kwenye ile nguo ambayo kwamba ina najisi.
Naam habibi, mtu ameingia chooni, amekipiga choo mguu, alafu huku kuna kutengatenga vile jamaa, alafu huyu bwana atoke tayari aende akatie udhu, ile twara yake huwa imekamilika habibi, kuna mkojo pale, maji.
No. Ikiwa katika adabu za istinja tunasema jana, unapo yani kwanza hatukutaja, unapofanya haja ni sunna utawadhi, yani ujitambe kando na peha ulipofanya haja, sawa? Ikiwa ni katika mahali jangwa, lakini ikiwa choo hasa umeandaliwa, tano choo za zamani ile shimo imewekwa kisha kumewekwa na kama step ya kupanda juu. Kwa sababu gani? Unapojitamba yale maji yakigonga mkojo ama kile haja kubwa isikurudie wewe, sawa? Sasa ikiwa una hakika wewe unapomwaga maji ile najisi yarudi kwako wewe na ukaiona najisi yani ya kuonekana, hakuna udhu, utatawadhi. Wewe utatawadhi, lakini lazima uondoe ile najisi. Udhu hauzui najisi, lakini wewe lazima uondoe ile najisi ambayo kwenye mwili wako. Lakini ikiwa ni kitu kwa mfano rasha rasha ya mkojo huioni wewe, Na pengine ardhi vyoo vyetu siku hizi ni tiles, ushafahamu? Rasha rasha ambazo hata kama waihisi lakini huioni, yasameheka. Lakini ikiwa ni kitu kweli waihisi na wafeel na waiona, lazima uiondoe. Naam, inshallah. Kwa jumla tu tumetaja faradhi za udhu na sunna za udhu, kwa sababu hatukuingia sana katika sunna kwa sababu yani tutazungumza mambo ya faradhi peke yake na kuna makruh za udhu. Kisha tukasema katika na muhimu pia katika fadhila za udhu kutaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, la yuhafidhu ala alwudu illa mu'min, hakuna atakayechunga udhu akawa yeye kila wakati afanya bidii awe na udhu kila wakati wake ana mu'min ndio afanya, yani mu'min alikamilika ndio sifa yake, kila ukimwona na udhu, akivunjika na udhu anaenda kutawadhi tena. Na udhu ni kinga. Mtu akikuhusudu ikiwa una udhu haikupati hasda. Mtu akikufanyia uchawi ikiwa una udhu haukupati. Mtu akikupa jicho ikiwa una udhu haikupati. Jini akitaka kukuingia ikiwa una udhu hakupati. Hata wali akitaka kukashifu wengine ikiwa una udhu wakukinga. Wale fahamiana. Kwa hivyo udhu ni silaha ya muumini. Binadamu afanye bidii kila wakati awe ana udhu. Kila wakati awe ana udhu. Hasa yani ambao kwamba na udhu pia Mtume sallallahu alayhi wasallam sema mtu akiwa na hasira, ukitaka kuondoa hasira zako nenda utawadhi, uchukue udhu. Mtu akiwa na hamu, dhiki, nenda utawadhi. Ni dawa. Bali udhu hata ukiwa wewe nyota mjaoa, wengine mjaoa watoto hapa, lakini ukiwa umeoa, una mke wako, umekwenda raundi ya kwanza, wataka kurudi tena na nguvu, nenda utawadhi. Unataka kuoga utachoka ukioga, yani kazi ndefu kuoga, nenda utawadhi. Kweli Mtume asema hadithi yani ya kusaidia kurudi tena katika nguvu. Nafahamiana? Inshallah mtakuja kuoa mtaelewa. Lakini hiyo faida. Naam.
Katika shughuli za udhu kuna ile dua si sunna, sio
Pia imethubutu kwa kusoma Suratul Qadr na anzalna mara tatu. Sunna pia. Katika sunna za udhu, kumaliza udhu usome inna anzalnahu mara tatu. Pia ni makosa kupupusa maji baada kushamaliza kutawadhi, yani ni kama huyataki yale maji ya udhu, ama kukausha yale maji baada ya kutawadhi, isipokuwa ikiwa ni baridi. Ikiwa ni baridi hakuna makosa, lakini hakuna baridi, wewe tu umetawadhi kisha utoa tishu ama toa tauli wajipanguza panguza, si vizuri. Wacha ile maji ni baraka, wacha yenyewe toke yenyewe. Makruh ila ikiwa ni mahala baridi, ikiwa mahali baridi, lakini ikiwa ni hali ya kawaida so ni makruh, si vizuri mtu kupanguza maji. Si vizuri. Kwa Abu Hanifa nafikiri yani haina shida kao, lakini kwetu Shafi ni makosa.
Katikati ya
Tuko kwenye udhu sisi, tuko kwenye udhu, tuko kwenye adhana. Ndio nasema katika sisi kwenye udhu, katika adhana hiyo swali mtu anasema unaposikia siha ala sala, ile unaposikia ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, siha ala unaposikia ashhadu adhana akisema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ile kusikia jina la Mtume sallam, huwa kuna watu wanafanya yani mkono kisha alafu ukasema habibi wa qurrat aini. Wako watu wafanya sema ni vizuri, wasema kuna hadithi, na kuna wengine wasema mambo hayako. Sisi hapa tuzungumze hayo. Ikiwa waona iko fanya, utaki wacha. Zungumza mambo ya udhu.
Naam habibi, nilikuwa nataka utuweke wazi hapa kwa sababu wengine hawajaoa wana wasichana, isije wakapiga raundi ya kwanza akaenda kuchukua udhu aliyakuwa ni msichana anafaa pia waweke wazi.
Haramu ikiwa ni mambo ya zina, tuzungumza masala kwa umeoa, ikiwa waenda kufanya nini. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.